Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa moja kwa moja na GB 64, shabiki wa Simba Sports Club, kwenda kuzungumza mambo mengi yakiwemo ya Stephane Aziz Ki kuoa na Young Africans kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. GB 64, habari za muda huu?
E bwana, fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Bwana GB 64, Young Africans wamerejea kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu ya NBC Premier League. Nyinyi Simba mko nafasi ya pili. Mna kibarua kizito kwenye mchezo wenu unaofuata ili kurejea kileleni. Unazungumzaje hali hii?
Ukimwona Yanga anaongoza basi Simba ana kipolo. Leo ukimwona Yanga anaongoza Simba ana kipolo.
Ina maana mtarejea tena kileleni?
Si pale ndo nyumbani kwetu. Yaani ni sawa sawa umetoka kwenye nyumba yako, umesindika mlango afu jirani kaja kaingia kakaa sebuleni. Atatoka tu.
Atatoka tu. Unazungumziaje uwezo wa Stephane Aziz Ki? Amepiga hat-trick katika mchezo uliopita.
Hakuna asiyejua kama Aziz Ki ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Especially kwa msimu uliopita, ila alijipoteza tu mwenyewe, sawa bwana, lakini sasa hivi naona hizi mechi za mwisho anaanza kurudi katika ile moment yake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu ligi yetu ndio wachezaji wakubwa ambao wamekuwa kama kioo katika kuitangaza ligi yetu. Kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni swala zuri. Ni swala zuri.
Ni swala zuri. Kwa hiyo unaamini kwamba Stephane Aziz Ki yule ambaye wana Yanga walikuwa wanamtamani amesharejea kwenye nafasi yake?
Bado huwezi ukasema amerudi yule. Sawa, amerudi yule kwa sababu kimataifa tayari hajaifanyia kitu timu. Sasa hivi kwenye ligi ndo ameanza kuitafuta ile momentum yake. Kwa hiyo bado.
Bado tukibakia hapa hapa kwa Stephane Aziz Ki, bwana tumepata shemeji Burkina Faso, Hamisa Mobeto anaolewa na Aziz Ki.
Ni swala zuri watu wanapotoka kwenye zina, wanapokuja kwenye swala la heri, swala la ndoa, kila mtu anatakiwa aombee dua ili waishi katika ndoa iliyokuwa salama. Kwa sababu hakuna jambo baya kama wewe kutaka kuvunja ndoa ya mwenzio au kumwombea mwenzio mabaya ili asioe. Kwa hiyo swala la kuoa ni swala la heri, ni swala ambalo linaepusha wao katika swala zima la nini? Swala zima la kumbuguzi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama wamerudi kwenye wanataka kuelekea kwenye haki, basi inshallah tunawaombea dua, ni jambo la heri sana.
Kwa hiyo GB 64 kwa mara ya kwanza unampongeza Aziz Ki.
Mimi nampongeza, nimempongeza vizuri tu. Nimempongeza vizuri tena anatakiwa haraka. Sawa, wafungishwe ndio wapigishwe goti.
Haraka kabisa.
Wapigishwe goti. Tumepata shemeji.
Shemeji.
Tumepata shemeji na natumaini tutapata mbegu bora katika swala la nini? Swala lazima la football.
Kwa hiyo tutegemee kijana kupitia Hamisa Mobeto, kupitia Aziz Ki.
Tutapata hiyo sababu Hamisa Mobeto bado msichana mdogo na Aziz Ki bado kijana mdogo, wote wana uwezo wa kufanya nini? Kupata mtoto kwa uwezo wa Allah. Akipata watoto unaweza ukakuta Aziz Ki akamaliza mpira akaja kuishi Tanzania, unafikiri ataenda kuishi wapi?
Na cha ajabu nashangaa mtoto huyo atakayezaliwa akaipenda Simba.
Anaweza akaja akaipenda Simba na akawa Mtanzania, akachagua uraia wa Tanzania, ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo GB 64 ikitokea mtoto Aziz Ki akaipenda Simba, utajisikiaje?
Tunampongeza. Inawezekana hata Aziz Ki mwenyewe anaipenda Simba, huwezi jua. Kule Yanga yuko kazini, anaweza akawa anaipenda Simba. Kwa hata mtoto wake anaweza akazaliwa akaipenda Simba, ni vitu vya kawaida.
Ndoa ya Hamisa Mobeto na Aziz Ki, labda unawaambia nini kutokana na hiyo ndoa ambayo anaenda kuifunga, unawatakia jambo gani kama GB 64 shabiki maarufu kabisa?
Mimi nawatakia heri na fanaka kwa sababu neno ndoa, neno ndoa kirefu chake ndoa, yani N nendeni, B daima, sawa O ombeni, A amani. Kwa nendeni daima ombeni amani, ndio maana ya kirefu neno ndoa. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye ndoa maana yake ni swala la amani. Ni swala ambalo alimbuguzi Mwenyezi Mungu, ni swala ambalo linakuepusha wewe na ghadhabu za Mungu, za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunawatakia heri na fanaka, waende wakaishi milele na daima, wapendane na wawane, waishi kwa shida na raha. Sio tena sasa hivi bwana Azizi anapiga mpira, raha zipo, pesa ipo, ukawa unataka ndoa, alafu baadaye bwana Azizi mpira umeisha, amerudi katika maisha yake ya kawaida ya utafutaji, unaanza kuleta tena vituko vituko, atatutia aibu kaka zake. Kwa hiyo sisi tunafurahi tumepata shemeji, tena shemeji bora, shemeji mcheza mpira, mwana michezo, najua tutapata mbegu bora zitakuwa Tanzania. Mmoja anaweza kazaa watoto wawili watatu, mmoja akachagua la Burkina Faso, mwingine akachagua wapi? Akachagua Tanzania, kama vile unavyoona wale kina Boateng. Sawa? Mmoja alichagua kucheza Ujerumani, mmoja akachagua kucheza wapi? Akaamua kucheza wapi? Kucheza Ghana. Kwa hiyo vivyo hivyo na sisi Aziz Ki tunaweza tukapata mbegu zilizokuwa bora katika masuala nini? Masuala ya football. Kwa Kwa mimi nawatakia heri na fanaka. Hili swala halina usimba wa Yanga, hili ni swala la kimungu. Kwa hiyo sisi wote tuko pamoja, tunafungamana naye, tumeungana naye katika kulipa huko nini huko hiyo mahali. Fasta wanatakiwa sasa wafanye nini? Wafunge ndoa, wasiendelee kuzini kwa sasa.
Neno lingine ambalo natamani labda ulizungumze kwa mchezaji wote wa Simba, pengine unatamani bwana GB 64 naye afanye kama alivyofanya Stephane Aziz Ki kwa hapa Tanzania?
Yoyote atakayependa basi unaoa. Unakuoa unaoa popote. Kwa sababu kwanza ndoa ni riski. Ina maana Azizi, inawezekana Azizi kuja Yanga ilikuwa ni riziki ya Hamisa Mobeto kuja kuolewa na nani? Na Aziz Ki. Umeelewa? Yaani kuna vitu vitatu: kifo, umauti, swala la kusilimu dini. Hivi vitu Mungu ndio huwa anavipanga. Na ndio maana Mungu akakwambia nitamuongoa nimtakaye, nitampa nimtakaye. Kwa ndoa ni riski, ilikuwa ni riski ya Hamisa Mobeto, ndio maana Azizi amekuja Tanzania. Inawezekana angeenda South Africa, angeenda Misri, angeenda wapi, lakini mpaka anakuja kuchezea timu ndogo ya Yanga na amevumilia mpaka sasa hivi, anatakiwa na vilabu vikubwa akwenda. Ina maana moja kwa moja ilikuwa ni riski ya Hamisa Mobeto mpaka atimize, sawa, kumuoa Hamisa Mobeto kama Mungu alivyopanga, sawa eh? Alafu then ndo mambo mengine atafanya, ataendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni riski ya Hamisa Mobeto, ndio maana Azizi amekuja hapa Tanzania. Hata kifo inawezekana kifo wewe unatakiwa ukafe Egypt, ukashangaa tu hapa ghafla ukaenda Egypt, ukaenda ukafia huko huko. Unatakiwa ukafia Uingereza, unashangaa tu ghafla inatokea kitu chochote, mara bwana wewe umepata bahati, si visa, mara unashangaa huko Uingereza, malaika Israeli anakuja kukutolea roho nani?
Umepata visa.
Uingereza huko. Yaani kifo, ndoa, sehemu uliyopangiwa hii hizi ni riski.
Tukibakia hapa hapa kwenye club Young Africans. Bwana afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe ameitwa kwenye kamati ya maadili. Unavyofikiri nini kitakachofuata kuhusiana na yale ambayo aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram? Unazungumziaje kauli hii ya kuitwa bwana Ally Kamwe?
Unajua siku mbili tatu hizi mimi sijaingia kwenye mtandao, sijui kama ameandika nini.
Bwana anaonekana anailaumu bodi ya ligi kwamba Simba inabebwa, waamuzi wanaonekana hawafanyi maamuzi yaliyo sawa kwenye kuchezesha mechi zao na mechi za Simba.
Ally Kamwe ni kilopolopo. Ally Kamwe ni kilopolopo, ni mtu wa kawaida. Na mambo haya ndio yalokusababisha Manara afungiwe. Kwa hiyo sio vitu vizuri. Sawa, ukiwa unaongoza uongei. Ukiwa unaongozwa ndio unafanya nini? Unafanya nini? Unaongea. Ukishinda uongei, marefa wazuri. Ukifungwa tayari marefa wabaya wanaibeba timu fulani. Hii inakuwa sio nzuri.
Kwa hiyo inawezekana bwana Ally Kamwe akafungiwa kwenye kuendesha klabu ya Young Africans kama afisa habari na bodi ya ligi.
Hilo ni jukumu la sasa la bodi ya ligi na hiyo kamati ya masaa 72 wakikaa wao wenyewe ndio watajua, sawa, kwamba ili kosa hili lina uzito kiasi gani, afungiwe kwa muda gani au apewe adhabu gani, fine au nini, it's okay. Lakini kikubwa wangemsamehe tu, kwa sababu ni mambo ni maneno ya kawaida kwa wasemaji pindi wanapofanya nini, wanapoghadhibika, timu yake ifanye nini ikipotea, kwa anashindwa jinsi gani ya kuitetea timu yake, matokeo yake anaongea vitu ambavyo ndivyo sivyo. Lakini kikubwa ndio analeta chachu katika nini, katika mpira tu, mambo hapo.
Kwa hiyo bwana GB 64 unatamani Ally Kamwe asamehewe.
Asamehewe tu, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mtu kulalamika ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Hii imetokea mpaka Ulaya huko, walimu wanalalamika, yani vitu vingi sana watu wanafanya nini, wanakuwa wanalalamika.
Kwa hiyo asamehewe na aendelee na kazi yake ya kuendelea kuwa msemaji.
Aendelee na kazi yake, akirudia tena sasa ndo anaweza akampa nini adhabu. Nadhani ndo mara ya kwanza au ya pili. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Tukiangalia kabla ya mchezo wa Yanga pale katika uwanja wa KMC kulikuwa na video ambayo inasambaa mtandaoni kwamba kuna mganga wa kienyeji alikamatwa pale na watu wakasema eti ni wa Yanga. GB 64 hili jambo nalizungumziaje?
Kwa Yanga ni vitu vya kawaida. Kwa Yanga ni vitu vya kawaida. Sawa, Yanga ni vitu vya kawaida kwa sababu wao wenyewe wanasema Simba anawaloga, sio anafanya. Sasa ukimwona mtu yani anaongea sana vitu vya kishiriki, basi na yeye ni mshirikina. Uwezo ukasema fulani ni mchawi kama wewe mwenyewe sio mchawi, wewe umemjuaje kama yule ni mchawi? Kwa hiyo sasa ni vitu vya kawaida sana kwenye nini? Kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo kukamatwa, nadhani sheria itachukua mkondo wake.
Sheria?
Itachukua mkondo wake.
Bwana, tuende sasa kwenye timu yako ya Simba. Simba hivi sasa haijacheza dhidi ya Dodoma katika mchezo ambao ulipangwa na bodi ya ligi kutokana na madhara ambayo yalitokana na ajali kwa timu yenu, wapinzani wenu namaanisha Dodoma Jiji.
Kwanza tunaenda kucheza na Namungo. Tukitoka na Namungo ndio tutakuja kucheza na nani? Na Azam.
Na Azam.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na timu yangu. Yaani hapo mimi nahesabu tuna pointi 6. Kwa uwezo wa Allah hakuna wa kutuzuia msimu huu.
Kwa hiyo Simba itachukua alama zote.
Msimu huu ni ubaya ubwela, ndio kwanza ubaya ubwela umefika 60%, bado 40.
Bado 40.
Unatakiwa watafune watu. Kwa hiyo Simba hatuna wasiwasi. Ndio maana nikakwambia ukimwona Yanga anaongoza basi Simba ana kipolo.
Akiona Simba
Yanga anaongoza, Simba ana kipolo.
Kwa hiyo kuongoza kwa Yanga ni swala tu la muda, watashushwa pale kileleni.
Watashuka.
Hakuna namna. GB umeonekana kama huna furaha hivi toka Yanga reje kileleni. Sio yule GB ambaye namfahamu.
Hapana. Hapana, ni hali tu ya uchovu wa kazi na nini. Unajua sio wengine mambo ya kukabula tuwezi, tunajishughulisha, tunatafuta riziki kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo ni uchovu tu wa kazi hizi jioni, lakini yani Yanga kuongoza mimi niwe na nani? Hapana, kwa sababu mimi ninahesabu naongoza kwa sababu mimi nina mechi moja mkononi na nina uhakika mechi na Dodoma anakuja KMC, pointi tatu zetu zipo, yani zimehifadhiwa kwenye friji. Tena friji jipya kabisa.
Friji jipya kabisa.
Jipya.